Bwana amerejea pia Diamond Platnumz usiku huu, ameweza kurejea tayari nyumbani kwake maeneo ya Mbezi, na ameweza kushare hizi video akiwa pamoja na mtoto wake huyo Naseeb Junior wakiwa katika mapozi mbalimbali, huku Naseeb Junior akiendelea kudeka kwenye mikono ya baba yake. Kama unavyomuona hapo, alikuwa akiendesha kagari kake kadogo. Baada ya hapo alivyomuona tu baba yake akaacha kuendesha gari na kuweza kumkimbilia kwa mahaba yote, kwa sababu ana muda sana hakumuona katika macho yake. Hii ilikuwa ni kama surprise kubwa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya usiku huu hapo nyumbani kwake, kwa kuwashtukizia ghafla tu Diamond Platnumz aliweza kuibuka nyumbani kwake, na Naseeb Junior aliweza kushangaa sana kumuona baba yake usiku huu, na akawa amemkimbilia kwa mahaba yote, mapenzi yote, na akawa amemwacha mama yake lile eneo ambalo mama yake alikuwa akimwangalia asidondoke wakati anaendesha hilo gari lake dogo ambalo Diamond Platnumz ameweza kumnunulia. Tayari Diamond Platnumz amewasili mjengoni usiku huu sasa hivi ninavyoongea, na Naseeb Junior tayari alikuwa bado hajalala, ameweza kuonana na baba yake kama unavyoona hapo, alikuwa akinywa maziwa kwenye kopo. Ghafla tu mlango ukawa umegongwa na kushtukizia tu ghafla Naseeb Junior akawa amemuona baba yake huyo Diamond Platnumz, na akawa ameachia gari hilo na kwenda kumkimbilia baba yake kwa mahaba yote na kwenda kumsalimia baba yake huyo Diamond Platnumz. Pia Tanasha alikuwepo humu ndani na Zuchu na yeye yuko humu ndani, ila kuna heshima na mipaka ambayo tayari imewekwa na msanii Diamond Platnumz, kwa maana hakuna ugomvi wowote unaendelea, ni amani tele. Mapenzi yote yameendelea kuonyeshwa hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hili ni jambo kubwa sana limeweza kutrending usiku huu wa leo baada ya Naseeb Junior kuweza kufanyiwa surprise kubwa Sebredi na baba yake huyo Diamond Platnumz. Huku Zuchu aliweza kusikia sauti ya Diamond Platnumz, lakini hakuweza kutoka chumbani, alimwacha kwanza aonane na mtoto wake huyo Naseeb Junior. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Asante sana kuendelea kuwa nami.